Na mtazamaji, huku mataifa mbalimbali yakiweka mikakati ya kufaidi na fedha za usafishaji wa hewa kaa, jamii moja katika kaunti ya Laikipia tayari imepokea kitita cha shilingi milioni 36 kufuatia mradi wa upanzi wa nyasi.
Naam, jamii ya Il Ngwesi ilianza mradi huo mwaka 2012 ili kuokoa mifugo wao baada ya kipindi kirefu cha kiangazi.
Namna kama anavyoarifu Laura Otieno, jamii hiyo sasa imewekeza katika miradi ya maendeleo huku ikitoa wito kwa Wakenya zaidi kuanza miradi ya kusafisha hewa kaa ili kufaidi kutokana na soko la kaboni.
Asubuhi katika kijiji cha Il Ngwesi, eneo la Laikipia Magharibi, mdundo huu unatukaribisha katika jumba hili. Arudut Inyaga mwenye umri wa miaka 48 anaongoza kundi hili la kina mama katika ushonaji wa shanga. Kwa miaka 10 sasa, Arudut ameasi kazi yake ya uchomaji makaa baada ya kushuhudia madhila yaliyowakumba.
Siku ile tuko na mashida mingi, watoto wetu hakuna kazi, hata hii shanga hakuna pahali tunauza.
Arudut ni mmoja kati ya watu 3,000 katika kijiji hiki waliofaidi shilingi milioni 36 zilizolipwa kwa jamii hii mwaka 2021.
Orkila lene tenaa kitoki natii.
Fedha hizo zilitokana na hifadhi ya hewa kaa iliyopatikana katika ekari milioni 4 za ardhi katika eneo hili.
Na hiyo nyasi ni ya mifugo yetu tu, so ile mahangaiko si kuhangaika kwa mahama, tuitatue hiyo shida. Tumekuwa tukifanya mkutano mingi ya kina mama, ya vijana. So siku hizi wameelewa, unasikia tu kila mtu anataja pesa ya carbon, tunataka mradi ya pesa ya carbon.
Asilimia 60 ya fedha hizo zimetumika katika miradi mbalimbali ikiwemo ununuzi wa mabomba haya ya kupitisha maji ili kuwezesha uzalishaji wa vyakula katika eneo kame, ufadhili wa masomo pamoja na kuimarisha zahanati hii ya Il Ngwesi. Mradi wa usafishaji hewa kaa ukioana na sheria ya mabadiliko ya tabia nchi iliyoidhinishwa mwezi Septemba mwaka jana.
Community-centered projects are at the heart of this transformation, ensuring proceeds are equally shared by marrying investments with community needs. We not only foster social cohesion and improve livelihoods, but also enhance the appeal of carbon credits to buyers looking for quality and impact.
Mambo ya kukata miti, ai sisi tumekataa kabisa. Tumekataa kabisa juu tunajua hii pesa anakuja kusaidia sisi yote. Lakini ukikata miti, hiyo pesa hata hatuwezi pata tena.
Huku ardhi hii ikiendelea kunoga rangi ya kijani kibichi, Arudut amekuwa mwanaharakati mkubwa wa uhifadhi wa mazingira. Baada ya kuchovya asali kwa mara ya kwanza, sasa anafahamu fika faida ya uhifadhi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.